Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Naam, tukiwa na mwendelezo wa kalimati ya sira tukizifanya baada ya sala ya dhuhuri, na leo insha Allah tutazungumzia hali au funga ya wagonjwa. Mgonjwa ana hukumu gani katika sheria na inayofungamana na wagonjwa inakuwaje katika sheria? Katika sheria wagonjwa wamegawika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza au hali ya kwanza ya ugonjwa, wanasema wanawachuoni, an yakuna, kuwa almaradhu mardan yasira, mtu akaumwa maradhi lakini yasira ni maradhi madogo mepesi, maradhi ambayo mathalan kajarhin saghirin, kama mtu amepata jeraha dogo, amejichuna, ameumia mkononi, mguuni, au zukamin yasiri, au anaumwa mtu na mafua kidogo yanamsumbua mafua, au mashaka la hadhaini min amradin, au maradhi yanayofanana na haya mawili, ameumia mtu kidole cha mguu, cha mkono, almuhim ni maradhi madogo. La yatadarraru as-saimu, hapati dhara mwenye kufunga, maa wujudiha, pamoja na kupatikana maradhi hayo, lakini kadhalika wala yataakharu bur'uhu, wala hapachelewi kupoa kwake maradhi hayo. Ikiwa hali hii, fahadha almarid la yajuzu an yuftir, maradhi haya haijuzu kwa huyu kufungua au kula. Sheria itamtaka lazima afunge, wa wajibun alayhi an yasuma, wajibu juu yake mtu huyu kufunga, kwa kuwa maradhi haya hayazalishi madhara baada yake. Alhalu thaniya, hali ya pili ya mgonjwa, an yakuna marida yadhurruhu as-sawm, kuwa mtu ni mgonjwa maradhi ambayo anapata dhara kwa funga, ikiwa atafunga ni sababu ya kupata madhara zaidi. Imma bi an ya'rifa min nafsihi, imma kwa kujua yeye mwenyewe katika yale ambayo amezoea kwa maradhi yake aliyonayo, huwa yanaanza kidogo kidogo na kuendelea mbele, anajua mwenyewe kwa nafsi yake, dharrahu dhalika, kwamba hili insama dharrahu dhalik, kiwa nitafunga nitapata madhara, nisipomeza dawa mapema haya maradhi yataongezeka, baada ya muda fulani yataongezeka na kunitia madhara. Ameshazoea hivyo. Au yukhbiruhu tabibun thiqa, au ameambiwa na daktari aliyemwaminifu kwamba maradhi haya ikiwa utafunga yatazalisha baadaye madhara makubwa. Insama, ikiwa mwenye kufunga, fahahuna alayhi wajaba alayhi an yuftar, hapa itawajibika lazima ale, asifunge siku hiyo aliyopewa taarifa hiyo, au baada ya kupata maradhi hayo lazima afungue, na ikiwa atafunga atakuwa ni mwenye kuingia makosani, kwa kuwa wanasema ahlul ilmi hifdhu nafsi wajib, kuihifadhi nafsi kutokana na maangamivu ni jambo la lazima. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziingize nafsi zenu katika maangamivu. Kwa hiyo atawajibika huyu ikiwa maradhi yaliyonayo yatazalisha madhara, atawajibika mtu huyu ale na atakuja kulipa baada ya kumaliza Ramadhani. Alhalu thalitha, hali ya tatu, an yakuna maridan yashuqqu alayhi siyam, ni kuwa ni mgonjwa, mgonjwa ambaye anapata tabu kwa funga atakayofunga, lakini la yatadharrar, lakini hapati madhara labda kwa kuzidi maradhi na mfano wake, lakini anapata tabu, mwili unachoka kwa sababu ya siyamu.
Na kutokana na yale maradhi aliyonayo katika hali kama hii aliyokuwa nayo, basi fasawmu fi haqqihi jaiz, kufunga nafaa, walfitru jaiz, na kuacha nafaa, kwa maana ana khiari ikiwa atafunga na ikiwa atakuwa ni mwenye kutokufunga, ataangalia hali yeye, hali yake ikoje. Katika hali hizi tatu na wachuoni wakazungumza hivyo. Kadhalika wakasema na haya maradhi yenyewe inategemea na maradhi yenyewe. Kuna maradhi ya aina mbili. Kuna maradhi ambayo la yurja buruhu fi ghalibi dhann, maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa katika dhana kwamba maradhi haya kawaida mtu akiumwa kupoa ni jambo nadra, mfano maradhi ya kensa kwa steji zake na mfano maradhi kama hayo, kwamba huyu hapoi tena, mpaka kufikia wakati madaktari wakamwambia la na'lamu laka ilajan, sisi hatujui tena matibabu yako. Walghalib anna hadha almarad, na kilichokuwa kawaida na mara nyingi maradhi haya sayastamiru bika, yatakuwa ni kuendelea maisha. Kuna maradhi ambayo ya maisha, hii ni aina ya kwanza ya maradhi, na kuna maradhi ambayo yurja buruhu, yanatarajiwa kupoa kwake. Tuliyozungumza sisi juu sasa hivi hapo katika zile hali tatu ni maradhi ambayo yanatarajiwa kupoa kwake, ndio zile hali tatu. Hali ya kwanza maradhi mepesi, wajibu afunge. Hali ya pili maradhi ambayo yatamtia dhara, lazima afungue. Na hali ya tatu yanamtia shaka, yanamtia tabu, ana khiari. Je, ikitokezea kala inakuwaje? Atatakikana baadaye ajialipe zile siku ambazo amezila, kama ilivyokuja aya, man kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra. Na yale maradhi ambayo hawezi kufunga tena, hatarajiwi kupoa, wajaba alaihi it'amul masakin, itawajibika kwake kulisha maskini, fi kulli yawmin miskina, kwa kila siku moja maskini mmoja. Kiwango cha kulisha ni nisfu sa'i, ni nusu ya pishi. Nusu ya pishi, pishi tofautiana pishi na pishi. Kiwango cha juu cha pishi ni kilo 3 na kiwango cha chini ni kilo 2.5 kwa hizi kilogram tunazozipima. Nusu ya pishi ikiwa ni kilo 3, kwa maana atatoa kilo 1.5, na ikiwa ni kilo 2.5 atatoa kilo 1.25. Na ulishaji wa maskini una aina mbili kwa kumalizia, imma bi an yu'tiya miskinan an kulli yawm, kumpa maskini kila siku, kifika asubuhi unampelekea chakula. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni kujua idadi ya siku ambazo wewe hujafunga, mathalan siku 30 za Ramadhani, atawakusanya maskini 30 kwa pamoja, kisha atawalisha chakula wote kwa pamoja kwa mpigo mmoja, inakuwa tayari amekamilisha ile kafara yake au fidia yake ya kulisha maskini. Na hayo ameyazungumza wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Wa naktafi huna, wallahu a'lam. Kama kuna maswali mawili matatu kwa dakika 2 basi tafadhalu.